Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa sababu ya kibali chako na neema yako. Maombi yote tuliyoomba tunaomba kubalike. Ibada zetu zikubalike kwako. Unajua mahitaji yetu, tukitoka unatujua, tukiingia unatujua. Kila njia tunaipitia wewe unaielewa. Unajua maisha ya mtu kabla hajatoka. Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu ulitujua, na uliumba kila mtu akiwa na baraka za kwake. Una hazina kila mmoja, unajua ataishi vipi, atakula vipi na atakaa wapi. Naomba ushuke utuhudumie. Tuko tayari Bwana Yesu. Ukisema unatenda. Wewe sio kama binadamu, wewe ni Mungu tendaye. Nimekuita leo Bwana Yesu, umeniteua kama mtume na nabii kwa sababu ya mtu mmoja uliyemtuma kwake ambaye ako tayari. Ninaomba Jehova Shama ukajidhihirishe kwa uwezo na nguvu yako, ukatende tenda kwetu katika jina la Yesu. Yeyote uliyenipa katika ibada hii usimwache, na yule anayetazama nyumbani, ikiwa kazini, popote anaponitazama akiwa, naomba mkono wako sio mfupi, utamhudumia kwa ajili ya utukufu wako. Huwa unanituma kwa watu mbalimbali, na uliniambia popote nitakapokutuma ukawafikia hao watu. Kuna watu wamejilipia gharama wiki hii, tangu Jumanne wamekuwa kanisani, wamekuwa morning glory, wamekuwa ibada za usiku, wamekuwa revival za jioni. Ulitusaidia tukafungua faili za watu. Tunahitimisha wiki hii na kila ambacho umenipa niongee na watu wako. Atakayesikia na kutii utamsaidia. Tutakapokusifu kwa ufupi na kuabudu, tunaomba anga ikafunguke. Nipe mamlaka kuifungua hiyo anga. Nimebeba funguo ulionipa, nitautumia kufungua. Na yeyote atakayetoka kwa nyumba leo, Jumapili atakuwa na ushuhuda. Asante, maana Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kuja kushuhudia. Uinuliwe na upewe sifa kwa sababu ya hayo unaenda kutenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi. Hebu salimia jirani yako katika jina la Yesu, karibishe kwa ibada. Na revival siku mbili, tutakuwa hapo Jumaa Alhamisi peke yake. Ijumaa tutapumzika, Jumamosi tuje tufanye usafi. Jumapili tutakuwa na muda mzuri, maana nasikia ndani ya moyo wangu Jumapili tutakuwa na kipindi kizuri cha ushuhuda. Tutamshuhudia Bwana kabla tusikie neno la Bwana, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu mzuri ambaye atatupa sana.
Amen.
Salimia mwenzako tena, mpe high five, mwambie karibu sasa. Tunapanda ndege tunaondoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini ina magumu, huduma iiva, lakini na michongoma ni ngumu sana. Naomba imefika mwaka wa tatu, safari hiyo nimeanza. Omba Baba nisaidie, nifike nitakwenda safarini, nitakutana na watu warefu na wafupi, Bwana, nahitaji msaada wako siku ya leo, nahitaji neema yako, nahitaji kibali chako Baba. Zungumza na Bwana somebody, mwambie Bwana nisaidie. Huu wimbo tuliouimba sio wimbo tu, nataka liwe ombi lako. Kenya hii bila Bwana Yesu hatuwezi. Hapa tulipo ni Bwana Yesu peke yake atatusaidia. Mwambie Bwana nisaidie. Help me God, help me Jesus, help me God. Mimi siwezi Baba, sikuchagua nizaliwe Kenya, wewe ndio ulichagua niwe hapa. Naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana unisaidie, nishike mkono. Tengeneza njia yako, tengeneza njia, tengeneza njia. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine nitamuabudu Baba. Oh, aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine nitamuabudu. Hakuna baba na mama aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe, na Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine nitamuabudu Baba. Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sisi tunakuabudu, hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba, Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
moyo wangu wa kutamani Baba,
moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani.
Kirudi Wamejipanga, wamejipanga, my Father. Oh Lord, oh God, maadui zangu wamesema haiwezekani, maadui zangu wanasema haiwezekani, lakini Baba naomba msaada, naomba msaada, oh God, naomba msaada Baba yangu, naomba msaada, naomba unisaidie tu, unishike mkono, unisaidie Baba yangu, nisaidie Baba yangu, nisaidie Baba yangu. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu ni mahututi, kuna watu wanateseka. Oh God my Father, oh God, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine nikutumikie, nipe nafasi nyingine nihubiri neno lako, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine nitabiri, nipe nafasi nyingine. Oh rabashaka labaganda, raposeketereanda. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba yangu nakuabudu. Baba, pokea sifa. Baba yangu nakuinua. Baba, pokea sifa. Oh Baba, tunasema Baba, oh Baba, oh Baba, tunakuabudu Baba, oh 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 Baba, tunakuabudu Baba, oh Baba, tunakuheshimu Baba, oh Baba, Baba, tunakuabudu Baba, tunasema Baba, tunasema my Father, oh Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, tunasema Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu wetu, tunakuabudu Baba, tunakuinua Baba. Asante Bwana Yesu. Baba, mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante, asante, asante Yesu. We thank you, Jesus. We give you all the glory. The Father we have come, it is you. We thank you for the opportunity to be here. We know you are here to speak to us. Speak to us today. In Jesus' name. Let all the glory and the honor come back to you. Thank you for what you have done and what you are about to do in our lives. Thank you for the opportunity of allowing us to be here. As we turn to your word, O God, speak to us. Speak to us. In Jesus' name we pray. Pigia Yesu makofi kusema amina. Pigia Yesu makofi tafadhali tena. Salimia jirani yako upande wa kulia na kushoto, alafu kaa.
Hakikisha kuna kiti iko tupu mbele yako wala upande wote wako. Nataka uchukue kalamu na kitabu. You need to know your limits. Many people, watu wengi hawajui mipaka yao. Nataka kuongelea kuhusu boundary ama mipaka. Understanding your boundary, kujua mipaka yako. Kuna watu sio eti baraka hazikuja, zilikuja, but you don't know your boundary. Nataka mnisikie vizuri sana. Kuna watu sio eti hauwezi ukabarikiwa na ukawa mtu wa maana, but you don't know your boundary. Kuna watu sio eti hujawahi pata kazi, but you don't know your boundary. Vile unaongeanga na boss ndio unaongeanga na mtoto wako. Vile unaongeanga na mtoto wako ndio unaongeanga na pastor. Umenielewa? Understanding your boundary. Vile unaongeanga na mke wako ama mme wako ndio unaongeanga na pastor wako. So hujui when to speak and when not to speak. Na hujui ni nini unachofaa kuongea na nini hufai kuongea. Kuna vitu zingine haziongelewangi kwa sitting room, zinaongelewanga kwa bedroom. Kuna vitu zingine haziongelewangi kwa madhabahu, zinaongelewanga kwa ofisi. They are great preachers. Kuna wahubiri wakubwa hawajuangi boundary. Hata wengine unawajua, but they don't know boundary. Si kila kitu ya kuongeanga kwa madhabahu, ingine inaongelewanga kwa ofisi na ingine inaongelewanga kwako nyumbani, si hapa. Ukielewa boundary, nataka tuongee kitabu cha Genesis chapter 2 verse 17. From Genesis to Revelation, it is all about boundary. Kujua mipaka yako, understanding your boundary. Ndoa zimeisha because we don't know our boundaries. Huduma zimeisha because we don't know our boundaries. Kazi zimeisha. How do you communicate with your boss? Tito, chukua Biblia na usome kitabu cha Mwanzo 2:17. Mungu alikusaidia kidogo, siku hizi umenunua simu hata ukaweka Biblia kwa simu, usiambiwe unatembea na Biblia kwa backslide. Mwanzo 2:17 inasemaje? Soma kwa nguvu. Mwanzo 2:17. Tuna vifungu vingi sana, so do very fast.
Mwanzo 2:17.
17. Simu ndio inafaa kufikisha haraka hata kuliko Biblia.
Amen. Amen. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. Endelea.
kwa maana siku utakapokula
For in that day that thou eatest
matunda ya mti huo
thereof thou shalt do what?
utakufa hakika.
Thou shalt surely die.
Amen.
Akaambiwa kula matunda yote, everything. Ni Mungu anamwambia eat everything, but ukifika matunda ya nini? Ya ujuzi, katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse, usile.
Amen.
Boundary hapa usivuke, ni hapo. Kuna mtu hata ukimwambia usikanyage kwa hii madhabahu atakanyaga tu,
Amen.
because they don't know their boundaries.
Amen.
Kuna mtu akimwambia ukifika kwa church zima simu yako, ataacha na italia na atachukua, na utamsikia tu ako tu hapo, hello hello, na yuko church, kwa sababu they don't know about the boundary. Hawajui mipaka ya kwamba nikiingia kwa church nafaa kuwa vipi.
Amen.
Umeelewa? Now lazima ujue mipaka yako, lazima. Akamwambia hapo usifike, hiyo mti usiguse. Nimesema hiyo usiguse, siku utagusa hakika utakufa. Umesikia?
Amen.
Maandiko yanasema siku utakapokula mti ya mti huo utakufa hakika. Na ndipo naona Eve akachukua hiyo tunda, alidanganywa na shetani. Mungu hakutaka kujua ulidanganywa ama nini. Ukivuka mpaka, punishment imesimamia hapo. Wakatolewa katika Eden. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walienda against. Ukiwekewa limit, ukiwekewa mipaka na uvuke mipaka, Mungu mwenyewe anakuadhibu. Maana Mungu ni Mungu ambaye ameweka mipaka. Kuna mambo Mkristo hafai kufanya, hiyo ni mipaka ambayo Mungu ameweka. Ile siku utasema mimi ni wa hii huduma, utasema mimi ni pastor, utasema mimi ni kiongozi, utasema mimi nimeokoka. Kuna sehemu haufai kukanyaga.
Amen.
Boundary, lazima ujue mipaka, lazima ujue punishment. Anaambiwa siku ile utafanya hivyo, hakika anakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakufa hakika, anasema hakika. Ukiwekewa boundary uvunje, punishment ni kifo.
Amen.
Halo, kufa ni nini?
Yes.
Kufa inamaanisha hufunction, haupo tena. Hale ulikuwa, wengine walikuwa na kazi imeisha, wengine walikuwa na ndoa imeisha. Sababu ni nini? Kwa sababu ya disobedience. Umewekewa boundary, umewekewa mipaka, lakini bado unavuka mipaka.
Amen. Amen.
Soma kitabu cha Exodus 19:12 uone Mungu anaongea, na leo naongea na wewe vile Mungu anatuambia lazima kuwe na mipaka. Bado niko kwa introduction.
Amen.
Kutoka, ndio kitabu cha Kutoka 19:12 inasemaje? Exodus 19:12 inasema vipi? Hiyo ni kitabu cha pili cha Biblia. Exodus 19:12 bado hujafika.
Exodus 19:12 inasema hivi:
Endelea.
Nawe utawawekea mipaka watu hawa.
Nawe utawawekea mipaka hata leo mtawekewa mipaka watu hawa.
Amen. Amen.
Endelea.
Ukisema, jihadharini msipande mlima huu.
Rudia tena.
Jihadharini msipande mlima huu.
Jihadharini kwanza, anawekewa jihadharini na inawekwa koma, alafu anaendelea.
Amen.
Msipande mlima huu, koma.
Wala msiuguse hata mapambizo yake.
Soma Biblia vizuri kama mwanafunzi.
Wala msiguse hata mapambizo yake. Amen.
Biblia isomwangi hivyo.
Amen.
Ukiona koma unapumua, unaendelea. Sasa Biblia inasema hivi, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote. Wanawekewa mipaka huku, wanawekewa mipaka huku, wanawekewa mipaka huku na wanawekewa mipaka huku. Na wanaambiwa ya kwamba baada ya kuwekewa mipaka, ukisema, wanaambiwaje? Jihadharini, jihadharini. And thou shalt set bounds unto the people round about, saying, take it to yourself. Jihadharini, msipande mlima huu, tembeeni kote, na mmeonyeshwa mipaka, lakini hapa msipande mlima huu, msipande mlima huu, wala msiguse. Ni onyo, msipande wala msiguse hata mapambizo yake,
Amen. Amen.
hata mapambizo yake, or touch the border of it.
Amen.
Sikiliza vizuri, kila mtu atakayegusa mlima huu, whosoever touches the mountain,
Bila shaka atauawa.
bila shaka atawawa,
Amen.
shall be put to death.
Amen.
Ya kwanza tumeambiwa msiguse, mkigusa ni kifo. Ya pili imekuja tena, Inasema ukigusa ni kifo. Unapopewa onyo na Mungu lifuate, maana usipolifuata utaisha. Hello?
Amen.
Kuna vitu haufai kugusa, kuna vitu haufai kufanya kama Mungu hajakuambia na nabii wako hajakuambia. Kuna mambo tunafanya bila instruction ya Mungu, na tuna sauti tu inaitwa boundary.
Amen.
Naanza na kusema hivi, wale wanaandika, kile kinasababisha watu wasikue na wasiende mbali ni kutokuwa na mipaka. Kile kitu kinafanya watu wasigrow, what makes people not to grow is lack of boundary. Kile kinafanya watu wasikomae. Mtu aliokoka sijui 1991 lakini bado iko vile vile, ni kitu kinaitwa kutokuwa na boundary, kutokuwa na mipaka. Kile kinafanya mtu leo ni kama alikuwa anainuka anaenda naisha, ni kukosa boundary. Mtu anaanza kuomba kidogo, kuhubiri kidogo, anaona tayari I am a great prophet. Ni kutokuwa na boundary. Hajui ya kwamba baba yake ni baba yake. Then unapata ile kitu Mungu alikupea na kupokonya, maana huna boundary. In the Bible tunakutana na mtu mmoja, jina lake anaitwa Sauli. Maandiko anasema Sauli alikuwa anointed, na Sauli alipopakwa mafuta, Sauli akaanza kutabiri. Lakini Sauli siku moja akaambiwa, nenda wamalize Waamaleka. Lakini alipoenda kuwamaliza, alichukua na vitu vyao, akakosa boundary, akakuja akaoffer a sacrifice ambayo hakufaa kuioffer mbele za Mungu. Maandiko anasema Roho Bwana akamwondokea Sauli, maana alikosa boundary. Sauli alikuwa mfalme, akapokonywa kiti cha ufalme. Kuna watu walikuwa na upako, upako ukaisha. Ukisoma kwenye Biblia utagundua Sauli alikuwa mfalme, akaendelea kuwa mfalme, lakini anointing ilikuwa imeenda. Leo tuko na watu ambao wanahubiri, lakini upako ulienda kitambo. Leo tuko na watu wanaimba, lakini upako ulienda kitambo. Maandiko anasema mfalme Sauli kwa miaka 25 alikuwa mfalme, lakini alikuwa hana anointing, alikuwa na roho mchafu ambaye alipoinuka ilibidi aite Daudi apige gitaa. Nimekuja niongee na mtu leo, weka mipaka na ulinde mipaka, utaenda mbali sana. Weka mipaka na ulinde mipaka, utapata pesa nyingi sana. Weka mipaka na ulinde mipaka. Kuna watu wametukana wazazi wao, kuna watu wamedharau wazazi wao, na ndio maana unashindwa kuinuka, maana ulikosa baraka ya mzazi wako. Weka boundary ya mtoshani. Halo, hata ukahubiri kama mashini, mzazi wako ni mlevi, weka boundary,
Amen. Amen.
weka boundary. So kile kinasababisha watu wasiinuke, unashangaa, unauliza, tulikuwa tunasikia mtu fulani, iko wapi? Hayuko. Alikosa kitu kinaitwa mipaka. Number 2, kila kitu na kila mtu anafaa kuwa na mipaka. Kila kitu na kila mtu anafaa kuwa na mipaka. Unakutana na mtoto anakuambia mambo vipi? Mtoto mdogo. Unakutana na mtoto anakutukana, hajui mipaka na hajafundishwa mipaka. Lazima ujue kila mtu, hata mtoto wako umfundishe, umwambie kunaendanga hivi, mipaka. Kila kitu kina mipaka yake. Umeelewa vizuri? Hata hii huduma ina mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nina mipaka yangu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi amka usiku wa manane nikupigie simu. Ndio maana uone hata nichelewe vipi na nilikuwa nafaa nikutumie message. Namba za washirika wake lazima uelewe. Elewa mipaka yako.
Yeye hafai kuordain mke wangu, mimi ndo nafaa nimuordain kuhusu ndoa. Halo, kuna mzee mmoja alinikujia hapa. Hey, huyo mwanaume alikuwa anatetemeka hivi hivi kwa ofisi, anatetemeka hivi. Mke wake anamwambia sema, tetemeka hivi. Nikabidi nimalize maombi. Kamaliza maombi haraka haraka, nikamwambia mama, naomba uende uketi pale niongee, tuongee kiwanaume. Nikaketi naye pale, mzee anachungulia. Ikifika hapo ujue tu, utajua shida iko kwa nani. Shida iko kwa nani? Na mama anaongea kama mashine. Hey! Nikasema haki huyu ningeishi na yeye, ngumi si zingepita. Hey! Mngesikia niliachana naye kwa hivi. Nikamwambia mzee, haki Mungu akuhurumie. Huu ni msalaba. Utamwambia mwache, mara amemwacha kaenda karudi. So unaangalia limit. Kuna vitu za kuongelesha mume wako. Basi muongeleshe mume wako kwa mahaba. Sasa mume wako unamchukua kama maabusu. Mpaka amemblock kwa simu. Mwambie sahi, sahi. Nataka sahi unblock. We, ina ni kali. Shida iko wapi? Kuna vitu za kumwongelesha mume wako. Wengine hii ndoa hamna ndoa, kumbe ni mdomo, tabia, hauna mipaka. Mipaka ni muhimu. Mambo ya ndoa yako usiende kuambia watu mtaani. Kuna mtu ananielewa? Mambo yako si kuambia watu mtaani, utaharibu hiyo ndoa. Sasa lazima uangalie kitu kinaitwa mpaka. Next time nafikiri kabla nianze kufundisha kuhusu mindset, nitakuja nifundishe kuhusu ulimi, the tongue. Unajua ina haja nikuje tu nikwambie fire na hujaelewa kitu. Hii kitu hii usiicheze. Sasa hiyo ndio imemaliza wamama wengi kwa ndoa zao. So nimesema hivi, ukitaka kwenda mbali sana, linda mipaka yako. Ujue ni nini nafaa kufanyia mwanaume na ni nini sifai kufanya. Ni nini nafaa kufanyia mwanamke na ni nini sifai kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Churuma, ujue mipaka yako umefikia wapi. Ni nini hufai kufanya kwa church na ni nini unafaa kufanya. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiambiwa usifike hapa, usifike. Umeelewa vizuri? Ulimwona yule pastor alihubiri Sunday? Alihubiri akamaliza. Uliona akiambia watu anataka kuwafanyia deliverance? Aliondoka zake. Kwa nini? Na yule ni mtu mzima, amefanya huduma miaka na miaka, hajaanza leo. Kwa nini? Angekuwa ni mwingine ungesikia, inua mikono yako juu, nataka niachilie power hujawahi ona mahali. We, power tumetembea nazo. Wewe unakuja unasema. Kuna mwingine aliniambia, kuna mmoja aliniambia hivi, nataka nikuje nikupigie vitu. Na mimi nikamjibu, nikamuuliza, kwani nikiweka hii ministry nilikuwa sijui kupiga vitu? Tunamalizana tu hivyo, maana huyo hana mipaka. Mwingine niliona ameenda church nyingine, akasema ameenda kwa pasta mwingine, akaanza kuita huyo pasta mwanangu, leo nimetembea hapa kwa mwanangu. Yule pasta mwenye aliambiwa hivyo akasimama na microphone yake akasema, mtumishi wa Mungu, kwa heshima zote na taadhima, mimi sio mwanao, naomba tushuke madhabahuni niendelee na ibada. Amekosa nini?
Heshima, amekosa mipaka, ajui mipaka ni nini ya kuongea, nini si ya kuongea. Mwingine utasikia anakuja anasema, hii kanisa yenu sio kama yangu, mimi niko na kanisa, napeleka magari. Na ukimfuata hana chochote, amekosa mipaka. Kesho atarudi, tunaikanga X. Ndio nasikia mtu akuuliza, kwa nini yule pastor alikujaga lakini hajairudi? Atarudi aje? Kuna vitu sio vya kuongea, amekosa mipaka. So ukijua mipaka yako utaenda mbali sana. Jua mipaka yako, boundaries. Hii kanisa mgeni akija anakanga kwa ofisi, anakujanga kwa madhabahu akihubiri, akimaliza kuhubiri anaenda kwa ofisi. Siku moja niliona mgeni ameenda kwa ofisi, washirika wakazungukia na huko nyuma anamwendea, na mimi niko kwa madhabahu. Watu kama hawa hawaendaji mbali. Siku moja mama mmoja Voi alikoniwa pesa 50,000 na mchungaji mwingine wa briefcase, na kuambia pastor wake nimeitishwa 50,000. Akatoa tena, akarudi akaitwa kwa hoteli, akajipeleka kwa hoteli, akaambiwa na yule pastor, mimi sijaoa. Akauliza, wewe umeolewa? Akasema niko tu na kamtu naishingi nako, lakini hatukufanya harusi. Akaambiwa fanya hivi, nataka nikuoe, naomba utafutie pesa ingine. Na vile ameona pastor anahubiri kwa madhabahu. Usichezee wahubiri wa Nairobi, my friend. Akachukua 50 ingine, hiyo ni ngapi? 100. Kirahisi tu, ting. Jamaa amekula 100 iko kwa mfuko. Na tena pastor, niko hapo nitambariki. Mimi najua hana chochote, hajapewa kitu, hatujambariki vizuri. Kumbe jamaa amechukua 100. Baada ameondoka akamblock. Ndio anakuja kwa pastor. Unajua pastor, nilidanganywa nikakoniwa. Nani alikwambia uende huko? Na mbona ulimpea bila ruhusa yake? Ndio unasikianga kuwa na mipaka. Ujue relationship kati ya mshirika na pastor, na kati ya pastor huyu wako na yule pastor mgeni. Nilifundisha siku moja hapa nikasema, pastor huyu mgeni sio rafiki yako, ni rafiki ya baba yako. That's why haruhusiwi mtu achukue namba ya mgeni bila ruhusa ya pastor. Hii imesababisha vita kati ya wageni na host. Haleluya. Sasa unafikiria huyo pastor Voi alijisikiaje? 100,000 imeenda ya mshirika wake, na labda alikuwa anataka kulipa uwanja. Fikiria hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti vile hapa pananyesha hivi sasa, panataka kunyesha sasa, lazima ufikirie kujenga. Kumbe mtu mwingine alichukuliwa 100,000, anakuja kikule, basi naomba yule pastor mpigie simu hata nirudishie pesa yangu. Boundary, hauna boundary, hauna mipaka. Ambia mwenzako kuwa na mipaka kutoka leo. Andika hii. Ukijua mipaka yako, watu watakuheshimu. Maana ulisikia wazungu wakihubiri wanasema my beloved, my dear, na wewe unaenda unaanza kuita watu, hey, my beloved, my dear, praise God, my beloved, my dear, my honey, my sweetheart, the Lord says. Na wewe unakuja kwanza tunakuangalia na macho mabaya sana.
Alafu nashinda, kwani na huyu nimeleta huyu ni nani sasa? You can't go calling everybody my sweetheart. Na ufikirie watakuheshimu. Mimi nawaambia ukweli. Hautakuwa unaenda kila mahali na unaongea na kila mtu na unakaa kila mahali, alafu upate heshima inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu hapa. Kuna pasta mmoja nilienda kumhubiria. Kijana mmoja akaniambia hivi, kijana kabisa wa dunia. Nilikuwa napita hivi naenda kwa duka, kaniita, kaniambia, "Pasta, tunakuja hiyo kanisa kwa sababu yako. Ukitoka hapa urudi Kenya, na sisi tunarudi kwa dini zetu." Nikamuuliza kwa nini? Niambie kwa nini. Akaniambia huyu pasta huyu umekuja kuhubiri kwake huyu ndio tunaketiki mtaani tukipiga story, tunaongea habari za wasichana. Sasa unatarajia mimi nikuje niketi ninamsikia, na tunakwanga huko tumeketi huko mtaani tumepiga story. Sasa huyu anapatikana kila mahali. Akitangaza mkutano wake hautakuwa na watu. Ni beste huyu, sio pastor, ni beste. Umenielewa mpaka hapo? Ili wakupe heshima. Nikasikia siku moja nikacheka sana. Nilikuwa nimekaa hivi kwa room. Nikasikia napita kule nje. Nini? Mama mmoja alikuwa anapita. Sijui alimuita jina gani. Siwezi kumbuka hiyo jina. Lakini kuna jina alimuita. La mtaani kabisa. Ikabidi nitoke. Nikamwambia, "Pastor, hivi ndio naitwa huyu mama?" Ananiambia, "Ah, mimi nimezoea bwana. Hapa ni mtaa wetu bwana." Na anaita kabisa. Mimi siwezi, hata ukishatoka hapa mimi siwezi kuita. Na anaita kabisa. Anafuata kabisa. So this person anaweza kaa kila mahali, anaweza ongea chochote. Tena nikaona yao wamezidi, wanaletewa wagonjwa kwa nyumba, mgonjwa mahututi anabebwa analetwa kwa nyumba. Nilikuwa nimeketi nje natafuta network, nikaona eti mtu ameletwa. Nikamwambia, habari zenu? Mzuri. Wakaingia. Mmoja wake akatoka akakuja, akaniambia, "Pastor, kuna huduma imekuja hapa, nataka umhudumie huyu." Nikamuuliza, ni mshirika wako? Huwa tunawaambia wakuje kanisani, lakini huwa hawaji kanisani. Oh, kwa hivyo mnahudumia kwa nyumba? Ndio amekuja hajiwezi kabisa, amepelekwa hospitali zote imeshindikana. Kaambia sawa. Akaingia ndani, akatoka tena, akaanza, mbona pasta hauji? Akamwambia, mume wako yuko wapi? Ameenda sijui wapi huko mtaa huko chini sijui wapi, anasema sijui huko kwa shule. Nikamwambia, mpigie simu huyo amuombee, sio mimi. Lazima ujue mipaka ya pasta ni gani. You must know. Pasta akakuja akafika, nikamwambia kazi iko huko ndani. Mimi niko na simu yangu naendelea tu. Nilikuwa natengeneza posta. Akaambia mke wake, kwani umemwambia apostle? Akaambia apostle amesema afanyagi maombi kwa nyumba za watu. Akaambia si hapa ni kwa pasta. Sasa kwa pasta ndio kunaletwaga mizigo. Kaambia mumuombee, mkimaliza mtamleta kanisani, niko na ibada. Nafanyia watu ibada kanisani. Usifanyenge ibada kwa nyumba. Limits. Kila mtu anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja kwako, kwa nyumba pasta, kwa nyumba ya pasta. Ni kila mtu. Ndio watu wanazoea nyumba ya pasta. Hata wakati mwingine tuko kwa ibada, wanaenda kupika chai kwa nyumba. Limits. Hujaienda kwa kanisa ukaona watu wanafanya vituko kama hivi? Wanaingia tu kwa pasta. Kila wakati wanaendanga kwa pasta. There must be limit. Hakutakuwa na heshima. Akamwombea.
Nikaenda kanisani nikafanya one on one, nikarudi saa 9 sana najiandaa niingie kwa ibada. Nikapata mke wa pastor bado ako kwa nyumba. Nikamuuliza, wewe mama, kichwa yako iko sawa? Nilikuwa wakati mwingine mpaka wananiona kama ni mwanajeshi ameletwa hapa. Nikamuuliza, mimi nitoke kwa hii nyumba niende kuhubiri na wewe kwa hii nyumba? Niambie, si unajua tuko na mgonjwa. Nikamwambia mambo ni mawili, ubebe mgonjwa peleka kanisani, ama umfungie, nikifika kanisani nikupate kwa chachi. Lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo si ya kufanya nyumbani na kuna mambo ni ya kufanya kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mgonjwa analetwa, nikamuuliza huyu dada akikufa hapa, mwambie nyinyi ndio mmemuua, mtafanya nini? That's how it is. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu dada alikuwa akiambiwa hivi, njoo kanisani akiwa salama, haji. Wakambeba mpaka kanisani, tukamwombea, akaamka. Alipoamka nikampea instruction. Instruction number 1, okoka. Instruction number 2, anza kutumikia Mungu. Tulimalizana naye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua mipaka itasababisha watu watakuheshimu. Tangu hiyo siku watu wote wakajua kwa nyumba ya mchungaji hawapelekwangi wagonjwa. Niliwaambia kabisa hata kanisani, nyumba ya mchungaji si hospitali. Anahitaji kitu inaitwa privacy. Maombi tukutane wapi? Kanisani. Na ziko siku za maombi, ziko siku za ibada, si tunakuwaga na one on one. Ziko siku za maombi, unless tumepangana kufanya maombi fulani. Tuweke nini? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kwani mimi ninakaaga mbinguni? Kuna time nahitaji kuwa na privacy na mke wangu nyumbani. Ndio unaona mtu anakupigia simu tena Jumatatu, anajua kabisa pastor Jumatatu amepumzika. Hello, uko wapi? Tunaweza kukutana kanisani sasa. Ameenda amekaa, sijui amefikiria nini, kapigwa na mapepo huko, hata hajui huyu mtu anafanya nini. Labda hata anafanyiwa masaji. Mimi sikai mbinguni, mimi niko hapo ulimwenguni. Sasa hajui mipaka, amepiga simu mara kwanza sijapokea, anapiga pili, ya tatu, ya mpaka mke wangu anauliza sasa na hii ni ya nani? Wacha tu nipokee nisikie anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nilikuwa naomba uniombee. We, kata simu. Ndio mnasemanga pastor ni mjeuri. Si mjeuri. Ama vipi? Ama naongeaga vibaya? Eh? Mzee naongea vibaya? Si kila wakati mtu anashikaga simu. Na si kila wakati pastor anakuanga tu na kuomba rabashaka rabagada. Kuna wakati pastor anahitaji kuombewa. Hata nashukuru intercessors waliniambianga Monday usikujenge morning glory. Angalau unaweza shinda tu kwa nyumba. Si ndio? Si hata pastor anafaa kupumzika ndio apate power ya kuendelea kuhubiri, ama vipi? Tuendelee tusikie vile inasema. Bado tuko mbali sana, hata hatujafika. Point namba 5. Watu wanapoteza kazi. Andika hiyo. Watu wanapoteza kazi, biashara. Kwenye biashara ni wateja hao wanapoteza. Unapoteza kazi, unapoteza wateja kwa sababu una nini? Mipaka. Unapoteza huduma. Hapo ndio kunanyesha. Unapoteza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapoteza nini? Huduma. Hapa tunaondoka very soon. Hapa tukai hapa. Wewe subiri uone. Hata huyu hana mipaka, anasubiriaga tu pesa, tumpe pesa peke yake. Tutamnyorosha tu very soon. Amebaki anacheka peke yake. Mwingine amepata huko Songwe.
Siku ya ukombozi, Roho Mtakatifu anahuzunishwa na maneno machafu kuanzia. Lakini matukano yasitoke. Tunafanya sisi ni barua inafanya watu wanatusoma vibaya. Sawa? Kuwa na limit ya mambo yako. 5:4 inasemaje? Waefeso 5:4, mtu anisomee. Tuko karibu tu, tumekama nusu hivi tunamaliza.
Soma. Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kumshukuru.
Hayapendezi. Afadhali kushukuru. Afadhali kushukuru, ndio tu peke yake, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi hayapendezi. Nyamaza tu. Soma Proverbs 26 verse 4. Mwambie mama tuombe. Mimi sikusikia chochote. Hadi ukweli sikusikia. Ananiambia mambo ya miaka 90s, mwaka wa fulani, mwaka mwingine hamalizi, anasema yangu ni ndefu kweli. Lakini mimi hata sielewi chochote. Sasa tunaombea nini? Maana yaani unaongea mambo mengi mpaka nashindwa sasa hapa tunaombea nini? Mpaka leo sijaielewa. Sasa hata anakujaga kwa ibada na avoid sana, nikimaliza ibada naondoka. Maana sitaki akuje, akikuja baada ya ibada tutamaliza saa 3 ama saa 4. Tafadhali naomba tuombe, kuna watu pale wananisubiria. Huyu sijui alala wapi. Kuna wakati mama wa kulala na wakati wa kuamka. Sasa unafanya vitu wakati usiofaa. Usiku na kulala, mchana na kuwa macho. Unatumia muda wako vibaya sana. Sasa ukilala mchana, usiku utafanya nini? Unakuwa uwe na kitabu unaandika notes, utalala. Mmezoea kupigiwa tu pawa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati wa kunyamaza